Isaya 53 mstari wa 2. Maana alikuwa mbele zake kama mche mololo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Yesu aliharibiwa, vuruga vuruga ovyo. Ndio maana wanafunzi wake, jamani, Tomaso aliambiwa Yesu amefufuka, alikataa. Ukiwa unasoma Biblia unaweza kusema Tomaso alikuwa hana imani, alikuwa nayo. Lakini yeye aliona. Yaani aliona Yesu alivyosulubiwa. Alipoambiwa amefufuka, akasema nyie, akasema jamani, Petro, mimi nakujua una masiara mengi. Mpaka nione. Wale wa mama wakina Mariamu wanawaambia jamani, Yesu amefufuka. Wale kina Tomaso, uliona kile kichapo? Watu wa Mungu, hivi sisi hivi ni vitu sisi tunasimuliwaga. Yaani hata ile movie ya Passion unaoijua haijafikia. Haijafikia. Yesu alichokifanya ni hatari. Aliharibiwa. Na kuharibiwa tu kimwili na kiroho pia. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Yesu alipoenda msalabani sio tu kwamba alikuwa anachukua masikitiko yetu ya mwilini na ya kiroho, kwa sababu alifanyika dhambi. Yaani Yesu msalabani hakufa tu kimwili, alikufa pia kiroho. Ndio maana akasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alitengwa na Mungu. Kuna siku nitakuja nifundishe hilo somo. Haleluya.
Amen.
Unajua watu wengi tunapokuwa tunasherehekea kufufuka kwa Yesu, hata leo kasikiza watumishi wote wanaohubiri mambo ya kufufuka kwa Yesu, wanaongelea kufufuka kwa Yesu kimwili. Hamna. Ufufuo ambao tunatakiwa tuujue sisi wana wa Mungu ni ufufuo wa roho ya Yesu, sio ule mwili.
Amen. Amen.
Hivi tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Na ukienda kwenye ufufuo wa Yesu, ukienda kusoma maandiko, siku roho ya Yesu imefufuka, ile siku kibiblia haitwi ufufuo, inaitwa kuzaliwa.
Amen.
Ile siku Yesu alizaliwa. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Yes. Ndio Biblia, ndivyo maandiko yanavyosema. Mungu alisema leo nimekuzaa. Yaani kibiblia Yesu hakuzaliwa ile siku anazaliwa na Mariamu. Ile ilikuwa ni kimwili.
Amen.
Spiritually, kiroho Yesu alizaliwa ile siku anafufuka.
Amen.
Kwa sababu pale msalabani Yesu alikufa. Paulo anasema tulikufa pamoja naye.
Amen.
Vile vile ambavyo na wewe unapookoka unakuwa umezaliwa upya. Yesu pia alipokuwa anafufuka alikuwa anazaliwa upya rohoni.
Amen. Amen.
Sasa tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Na ndio hapo tulifufuka pamoja naye. Ndio pale Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Amen. Amen.
Nguvu ya ufufuo ndio inayoleta wokovu. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Kwa sababu Adamu alipokula tunda Mungu alimwambia kwamba utakufa. Adamu alipokula tunda hakufa. Kasome Biblia yako vizuri.
Amina.
Aliendelea kuishi miaka 900. Lakini pale pale alikufa kiroho.
Amen.
Kimwili alibaki kuwa hai, lakini rohoni amefanya nini?
Amekufa.
Amekufa. Sasa watu wengi, sisi watu wengi wa Mungu, mambo mengi ya kiroho sisi tunayachukulia kimwili, baadaye tuyaelewe kwanza kiroho. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Ngoja nikuonyeshe ile andiko itakushangaza. Nataka tumalizie. Wakorintho wa pili 5. Hapa nagusia. Haya ni masomo ya semina. Sema semina.
Semina.
Hivi kuna mtu anabarikiwa?
Amen.
Wakorintho wa pili 5. Oh my God. Oh my God, I love you Jesus. Wakorintho wa pili 5:16. Tumefika pale. Anasema hivi. Tumefika?
Amen.
Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui awaye yoyote kwa jinsi ya mwilini. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Huyu ni Paulo anaandika. Anasema hivi, Kristo tulimjua kwa namna ya mwilini, lakini baada ya kufufuka Kristo hatutakiwi kumtambua kwa namna ya mwilini. Soma Biblia yako, angalia mara ngapi baada ya Yesu kufufuka alikuwa anakutana na wanafunzi wake na hawajui kama ndio yeye, mpaka wafungue macho.
Amen.
Kasoma kwenye Biblia yako vizuri. Anawatokea ule wakati wanavua samaki. Yesu akawatokea, lakini hawakumjua. Akawaambia, wanangu, mna kitoweo. Hawajui kama ni Bwana.
Mpaka Yohana akaja kumwambia Petro, ndiye Bwana. Pale ndio wakapata revelation. Kwa nini? Baada ya Yesu kufufuka hatumjui tena kwa jinsi ya mwili, tunamjua kwa namna ya rohoni. Hivi kuna mtu niko naye vizuri hapa?
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wale walikuwa wanaenda Emau, Yesu akawatokea ile Luka sura 24. Biblia inasema macho yao yalifungwa, hawakumtambua. Akatembea nao njia nzima. Ni baada ya ufufuko.
Amen.
Lakini kabla angewatokea wangemjua, huyu ni Yesu. Lakini baada ya ufufuko Yesu hatumjui kwa jinsi ya mwili.
Amen.
Tunamjua kwa jinsi ya nini?
Ya roho.
Ya rohoni. Sasa wengi ufufuo tunaujua ule ufufuo wa mwili. By the way, hata lile kaburi malaika alipokuja akaliondoa jiwe, sio kwamba alikuwa analiondoa ili Yesu atoke. Haleluya.
Amen.
Yesu hakutokea pale mlangoni kwa taarifa yako. Siku Yesu anafufuka kutokea wapi?
Mlangoni.
Hakutokea pale. Ile jiwe linatakiwa liondolewe, ushahidi. Sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ushahidi kwamba humu hamna mtu, kaburi liko wazi.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ule ulikuwa ni ushahidi. Malaika akaja kuliviringisha jiwe, lakini Yesu alikuwa ameshatoka.
Amen.
Baada ya Yesu kufufuka, hata walikuwa wanafunzi wakijifungia milango, alikuwa anaweza tu akadumbukia ndani, mbwa huyu hapa. Alafu baadaye akimaliza issue yake anapotea. Jua wale watu walikuwa wanaenda Emau, aliwapa mkate wakamjua. Baada tu kumjua, akapotea. Sababu ni baada ya Yesu kufufuka. Alifufuka na mwili mpya. Ule ni mwili unaweza kupita popote. Anaweza akatokea popote.
Amen. Amen.
Ule ni mwili wa roho. Haleluya.
Amen.
Paulo anasema kuna miili ya kibinadamu na kuna spiritual bodies, kuna miili ya kiroho.
Amen.
Tutakapofufuka na Bwana tutapewa hiyo miili.
Amen. Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Ndio maana tukienda mbinguni utakuwa na sura hiyo hiyo, ila unakuwa na mwili wa utukufu. Sema amina.
Amen. Amen.
Sasa wewe ambaye umemtumikia Mungu vizuri hapa duniani utakuwa na mng'ao mkali zaidi. Yule ambaye alikuwaga haombi aji ibada atakuwa na mwili wa utukufu, lakini anaonekana kama bado ni mwanadamu.
Amen.
Anasema huyu mbona amefubaa?
Amen.
Alikuwa haombi. Sema amina.
Amina.
Alikuwa haendi ibadani, alikuwa hatoi zaka.
Amen.
Kwa hiyo unakuwa na mwili mpya lakini umefubaa.
Amen.
Mimi nakwambia watu wa Mungu, tukifika mbinguni tutalia. Mnafikiri natania? Tutalia. Kwa sababu watu wanafikiri kwamba ukishafika mbinguni tu tayari utasema oh, nimepumzika. Umepumzika huko nje. Huna nyumba, huna maisha, yaani wewe umechoka. Jamani, mbinguni tukishamaliza kwenda mbinguni tukapokelewa, tukamsifu Mungu, tukapewa nani, tukafutwa machozi, baadaye tutarudi kwenye maisha ya kawaida. Haleluya. Hivyo nafikiri sasa tutakuwa tu tumekaa pale, basi tumesimama tunamsifu Mungu.
Amen.
Hamna. Sifa itaendelea, lakini na maisha mengine yatafanya nini? Yataendelea. Mimi nakwambia.
Yataendelea.
Na maandalizi ni hapa.
Amen.
Kuna watu watapewa taji.
Amen.
Kuna watu Mungu atawapa utukufu.
Amen.
Yesu alisema nyumbani mwa babangu kuna makao mengi. Haleluya.
Amen.
Naenda kuandalia makao. Ningekuwa labda ningewafundisha ile point.
Amen.
Point nzuri sana hii. Anasema naenda kuandalia nini?
Makao.
Makao. Ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Uwepo.
Alikuwa anaongea mambo ya kiroho.
Amen.
Waefeso 2:4 anasema tumeketi pamoja na Kristo. Kwa wakati anasema naenda kuandalia makao, ni wapi? Ninavyoenda msalabani, kupigwa, kusulubiwa, ninaenda kuandalia mahali ili nilipo mimi na nyie muwepo.
Amen. Amen. Amen.
Biblia inasema tumefufuliwa pamoja naye, tumeketi pamoja naye.
Amen.
Kwa sasa hivi mahali alipo Yesu na mimi ay, haleluya.
Amen. Nipo.